Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya mazungumzo na Rais mstaafu wa awamu ya pili wa nchi hiyo Ali Hassan Mwinyi, ambaye alifika kumsalimia Rais Samia nyumbani kwake jijini Dar es Salaam leo Jumatatu.
Jana nyinyi mnakuja huko.
Karibu, karibu.
Shikamoo mheshimiwa.
Shikamoo. Karibu.
Shikamoo mheshimiwa.
Marhaba.
Oh, baba shikamoo.
Marhaba mama.
Vipi hali za nyumbani, za siku, unaendeleaje?
Salama. Hali gani? Jambo. Khair, alhamdulillah.
Pirika zimekwisha salama?
Ndio hivyo hivyo.
Karibu.
Imepungua. Asante.
Karibu.
Asante sana. Habari za safari?
Salama. Karibu baba.
Asante, asante. Asante.
Mama zangu wanaendeleaje?
Mama ameanza vizuri. Ingekuwa nini, ingekuwa ni nyimbo ningesema once more. Ameanza vizuri kabisa na kila mmoja furaha na kila unamsikia raia unamsikia sasa mama ameanza vizuri. Tulikuwa na rais mzuri sana, mtu mwenye uzoefu wa mambo ya kiserikali, katufanyia kazi nzuri sana hapa. Sasa kaacha mambo haya ghafla, kumwachia mwenziwe. Sasa mama pengine yeye mwanadamu atakuwa na yake, na vile vile kuna mambo ambayo yameanzwa na mtu mwingine na ambayo watu wanayataka, wameyapenda. Tumemshikilia mama, tunataka haya, tunataka sasa, tulieni, mtatekeleza haya. Basi hilo linafurahisha. Tumsaidie, tumsaidie, tuache balaa, tuache ugomvi, tuache fitina, tupatikane umoja, tushikamane, twende tuendelee. Na hawe ndo kama hivyo. Jana ametoka wapi? Uganda, katika kutekeleza hayo yaliyoachwa njiani na mwenziwe, na itakwenda hivi hivi, na panapohitajika jipya ataongeza kidogo. Hivi ndivyo tulivyokuwa navyo.
Shukuru sana.
Asante sana.
Asante sana, asante sana.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi amewataka Watanzania kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuacha balaa, ugomvi na fitna, badala yake wawe na umoja, mshikamano na kufanya juhudi za kusukuma mbele gurudumu la maendeleo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira, lakini pia kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin.